KASACO TV, we make it happen.
Hujambo, hii ni Save Stadium, lakini pia ni mtarange wa kata la shoka kati ya Alliance dhidi ya mahasimu wa AFD Maendeleo, moja kati ya mechi ambayo ni ya upinzani kabisa. Hii ni KASACO TV Asokolo Lwabula, lakini mali imekuwa imechezwa ndivyo sivyo, na itakuwa tayari ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo ambayo imechezwa ndivyo sivyo na jezi nambari 21 ambaye ni Paulo Simon Machumbe. Cheza katikati kule, cheza vizuri sana Paulo, lakini kacheza ndivyo sivyo. Magamaji katikati kule, zuia Jay Ramadhan, Jay Ramadhan weka goli kule, kabumbu ya kwanza tu, first touch ile, mpira bado umeguswa na watu wanne tu, mtu wa tano amefanya the confirmation, na tayari mashabiki wa Alliance wanasimama na kusema we are live, this is the time to score. Mapema ni mapema, goli 1-0 tayari kwa faida ya timu ya Alliance. Ilipigwa free kick hatari sana na Paulo akataka kumwekea kifua Daudi, na Asokolo Lwabula akasema napiga kofi pale, napiga ramli za FIFA, na Juma Ramadhani akazuia, akasema thank you very much, this is the place that I was looking. Moja kwa faida ya timu ya Alliance. AFD Maendeleo akiwa bado hamna mtu aliyegusa kabumbu zaidi ya Paulo ambaye amecheza ndivyo sivyo na kupana maharage ambayo yalikuwa hajaivya kweli kweli. Wakame agharimu tayari kabumbu na mpira umeanza tena, cheza ndivyo sivyo tena. Cesare, na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Alliance. Simon Machumbe rusha katikati, cheza vizuri Paulo Madrid, rusha katikati kule, cheza tena Paulo Amos nje, kwa ni goal kick tayari ile, kwa na mawazo labda ya kusogeza mbali kule, lakini mpira ukawa umeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni ya kuanzisha moja kwa moja na golikipa Onana. Tayari ameanza kwa beki Dewinge. Dewinge anacheza katikati, Asensio mwalimu, cheza boli vizuri Asensio, cheza vizuri nakubali. Ramadhani Juma, Simon Machumbe, nipe nikupe kabumbu biliani mzuri, cheza katikati pale Victor, cheza moja kwa Zimbwe. Zimbwe anaweka katikati tena kwa Victor Donald. Victor Donald kutana na Bebe na tayari itakuwa ni goal kick. Sindikizwa nje vizuri kwa utaalamu kweli kweli, na moja kwa moja golikipa Hussein atakuwa na upanga chini, na ameanza na Ramadhani tayari. Saleh huyu mchezaji wa zamani wa timu ya Basis, cheza kwa Feli Kaskile, jaribu kucheza lakini inakuwa ni mali ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Maendeleo. Daudi Isaya kama anamdanganya hivi, cheza katikati kule, Kichoo rusha katikati vizuri kwa Emmanuel Dewinge, weka katikati pale kwa tayari ni offside. Pata Kaskile, cheza vizuri pale pembeni kutafuta golikipa Hussein. Tayari ameucheza nje Hussein, cheza one idea na hatari imekubali ile. Mohamed Zimbwe Hussein anaenda kuchukua kabumbu ile, cheza kwa Mekalos tena Zimbwe, cheza katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Paulo Emmanuel kwa Zimbwe, cheza vizuri sana Emmanuel Zimbwe, amewekea Mikalos, tayari amefanikiwa. Mikalos nje, offside. Unaambiwa kwamba tayari Ramadhani Juma ikiwa imeongoza kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika ya kwanza kabisa ya mchezo na mchezaji Ramadhani Juma. Rusha kumtafuta Asensio, mali inapita ile. Asensio Asensio anaingia kwenye box, Asensio piga chenga, wanabaki poteza mali ile, cheza Paulo, cheza kwa Amos. Amos anashikilia kabumbu, weka mbele tukimbie. Mmoja kati ya wachezaji hatari. Amos anaweka katikati, Onana nao. Tuliza mashabiki. Mashabiki wanatulia kweli kweli na uhadilifu alionao mchezaji Onana. Anaanza katikati ya uwanja Onana. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa faida ya timu ya Alliance 1-0. Hii ni Kasaco TV Cup, lakini hii ni Kasaco TV. Mimi ni Captain Elmi Lagrosso, nipo na John Robert. Tukutane kipindi cha Lala Salama kwa ajili ya kushuhudia nani ataendelea na mashindano ya KTC Cup, aidha nani atakuwa ameaga mashindano.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu sana, karibu sana kipindi ambacho ni cha Lala Salama, kipindi ambacho kinaamua nani kuendelea na mashindano ya KTC Cup, lakini pia ni mechi ambayo ni ya upinzani kweli kweli kati ya Maendeleo AFD dhidi ya timu hii ya Alliance, na tayari wamefanikiwa. Felix Baitu Fagia kuingia kwenye boxi tayari. Felix mwaga maji katikati, Donald Victor anakataa. Cheza vizuri sana mzee wa mabrichi, The Wing Super Maestro Emidi anautuliza vizuri, jaribu kutafuta njia, amekosa. Emidi cheza sifuri kabisa. Bya Mungu Amos bado anaishi. Amos anaingia kwenye box, Amos cheza pale kwa jaribu cheza ndivyo sivyo The Wing, na alikuwa amempisha kabisa na akapishana na gari la mshahara moja kwa moja. Amos akacheza ndivyo sivyo. Donald Victor tayari mbogea kabumbu kutoka upande wa timu ya Alliance, na wanakuja kufanya sabu ya kwanza kabisa timu ya Alliance. Anatoka Mohamed Zimbwe Dieudonne Kangeta, na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na jezi nambari 99 Zakaria, mchezaji wa zamani wa timu ya AD Sport. Anaanza moja kwa moja Ramadhani Isale, cheza vizuri Isaya, lakini Isaya Mwalimu cheza katikati vizuri kujaribu kumtafuta Emidi, cheza vizuri sana Cesar, ingiza katikati pale, cheza vizuri sana Zakaria, lala nao ile alikuwa ni Donald Victor Zaka. Sasa Victor Donald ficha mali ile vizuri, cheza sifuri kabisa. Mekalus cheza kwa Ramadhani Juma, Juma Ramadhan anakutana na Bya Mungu, ficha mali ile, cheza ndivyo sivyo, kabumbu imeokolewa ile, weka boli kule, Emidi anauzuia vizuri, cheza tena kwa Bebe, ficha mali ile vizuri, cheza kwa Bya Mungu, cheza katikati, Mikalus ameokoa tayari, weka kwa Kaskile, Kaskile yuko mbele, cheza ndivyo sivyo, amempa mtoto wa miezi 2 hivi, chukua ile. Daudi na mpira, Daudi ana relax kweli kweli, cheza katikati pale, cheza vizuri sana Dewinge, cheza sifuri kabisa kwa mwalimu Lawi Asensio. Asensio anamwekea mchezaji Juma Ramadhani, jaribu kupiga chenga, cheza ndivyo sivyo, namwambia Kaskile nenda Hussein, cheza ndivyo sivyo, kona ile. Ile tafsiri ya kandanda ya sasa hivi ni kitu ambacho kinaitwa digidigi. Golikipa anafanya digi digi na mashabiki wote wanakubali hii ni digi digi, na kat moja kwa moja amesababisha kona. J Ramadhani anaanza moja kwa moja kwa Asensio. Asensio jaribu kupiga chenga ile, Bya Mungu anaokoa. Cheza kule, tafuta Dewinge. Amosi anajaribu kupenyeza na kabumbu, naingia tayari kwenye box, cheza kule, weka goli kule, Felix Baitu, 1-1. Nilikuwa sijamalizia kusema Amos ni moja kati ya wachezaji ambao ni adimu sana kuwapata. Weka krosi kule, maji maji kweli kweli, na Felix akakutana face to face na Onana, akamweka wau doba ile na kabumbu ikakubali kwenye nyavu, wakati Simon Machumba akijaribu kucheza kabumbu ile. Wamelevel aggregate AFD Maendeleo 1 Alliance 1 1-1.
Mashabiki wana relax, rangi ya kijani na orange wanamiliki uwanja, lakini Alliance wanabaki wanashangaa tu. 1-1 ilikuwa ni goli la mapema zaidi. Wanaanza tena, Thiago Asensio cheza ndivyo sivyo, cheza Paulo Felix, cheza na Bebe. Bebe anaweka katikati pale, cheza Isaya Felix tena, zuia kabumbu, tayari yupo nje ya uwanja. 1-1 ilikuwa ni goli la mapema zaidi. Wanaanza tena, Thiago Asensio cheza ndivyo sivyo, cheza Paulo Felix, cheza na Bebe. Bebe anaweka katikati pale, cheza Isaya Felix tena, zuia kabumbu, tayari yupo nje ya uwanja. Machumbe Simon akataa tayari Bebe, na itakuwa ni mali ya kurushwa tayari kwa faida ya timu hii ya Alliance. Tayari ni kona,
Halo?
anatoka Kaskil na
Ndio.
nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na Jafari.
Hapana, simu yangu ambayo nilikuwa tumikisha mbili iliharibika, maana ninakuwa tumikisha simu mpya sasa.
Ramadhani Juma kwenye kona,
Namba zote zinaenda kwenye ile simu.
mwaga maji katikati, Ramadhan
Eh, iliharibika.
okoa vizuri Ramadhan tena, Felix kwa Cesar, pishana na gari la mshahara Donald Victor, cheza kule kwa J.
Wewe uko wapi?
J anamwaga maji katikati tena, Mikalus ficha mali ile vizuri, first touch, cheza katikati kule nje, Mikalus Lawi, Mwalimu Asensio penyeza pale kwa Victor Donald, cheza vizuri sana Saleh Ramadhan, beki huyu jezi nambari 4, lakini pia mchezaji wa zamani wa timu ya Basis Boys na timu za Gisport.
Ndugu yangu.
Mali na dunda ile, cheza Machumbe Simon Asensio, cheza katikati pale Jafari, weka katikati pale anakutana, cheza vizuri sana Dewinge kwa Mekalus, cheza vizuri kwa Mwalimu Asensio, pigwa chenga biliani anabaki baba mzazi, cheza vizuri sana Asensio. Huyu ni Asensio ambaye mimi najua brother, moja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu biliadi kweli kweli. Jamaa anapigwa chenga ya kizazi kipya, na unaweza ukajiuliza huyu ni Asensio ambaye tunayemzoea hizo ni Asensio aina gani? Cheza vizuri sana Asensio. Paulo anapigwa chenga na anajiuliza, cheza vizuri Mekalus, tafuta njia ya kupenyeza, cheza kwa Jafari, pita na mali ile, Bia Mungu Jafari, cheza vizuri sana Bia Mungu. Emidi, cheza vizuri Zakaria, ficha mali ile, kacheza ndivyo sivyo Cesar, wote hao wakiwa ni wachezaji wa zamani wa timu ya AD Sport. Na tayari ameanza Victor, cheza vizuri Victor, jaribu kupenyeza pale, Bia Mungu anacheza ile, cheza vizuri sana Super Dewinge, cheza sifuri kwa Zakaria, cheza sifuri kabisa kwa Lawi, kama namdanganya hivi Lau. Lau mtaalamu wa Asensio huyu, cheza vizuri sana kwa Mekalus, cheza ndivyo sivyo Bebe, off target ile. Kabumbu imeanza kuimarika kweli kweli baada ya timu ya Maendeleo kulevel aggregate na kwa 1-1. Kabumbu imeanza kusimama kweli kweli kwenye nyezo, lakini pia njia za kabumbu zimeanza kuonekana. Alliance walichezea shilingi kwenye tundu la choo. Kabumbu hii dakika 90 zikiondoka hivi, hamna kile ambacho tunasema hatua ya extra time. Cheza moja, jaribu kulevel Zakaria kumtafuta Simon Machumbe, lakini mpira umekuwa wa vipimo. Feli Bia Mungu na nikona.
Donald Victor alikuja kuchukua nafasi ya Asensio ya kupiga kona. Victor Donald. Pita ile Jafari. Jafari! Weka mshale kule. 2-1. 2-1. Cheza vizuri sana Jafar. Weka kombora kombora kweli kweli. Weka kombora kweli kweli. Dakika hizi salama salama zinaweza zikawa ni salama upande wa timu ya Alliance. Hii ni Kasako Cup brother ambayo inaendelea. Golikipa Onana ana celebrate kweli kweli. Ana celebrate kweli kweli. Jafari anasema kwamba mimi ni Jafari. Mimi ni Jafari na hii ni The Force. Hapa ni nyumbani brother. This is the world of the football. Moja kati ya opportunity walitafuta magoli, lakini muda wa mwisho umekuwa wenye mafanikio zaidi. Weka shuti kule. 2 kwa Alliance 1 upande wa timu ya Maendeleo. Shuti shuti kweli kweli. Mashabiki wanapata raha kweli kweli. Tayari wameanza. Picha na hayo Ferdinand, cheza kichwa vizuri. Jaribu kucheza katikati. Cheza Zakaria. Tuliza kabumbu ile. Na tayari golikipa refari wa mchezo amesema ziongeze dakika 6 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Amos na kabumbu. Cheza ile Ramadhan. Jafari anafuata mpira ule. Weka kwa Zed Simon Machumbe. Weka kwa Katembo. Katembo anaweka moja kwa moja kwa Asensio Mwalimu. Asensio Mwalimu. Jafari.
Nani huku juu?
Jafari. Dakika 90 za mchezo zinaondoka kwa faida ya timu ya Alliance. Alliance wametinga hatua ya robo finali. Wameungana na timu ambazo tayari zimefuzu ni pamoja na timu ya Hodari, timu ya Ara ya kwanza, Feban Koler, KA, na upande mwingine wa timu upande wa Jashe Bilombe dhidi ya Young Boys. Hatujawa na full details according to the match that is just taking place at E3 Stadium. Hii ni Kasako ATC Cup, lakini mimi ni Captain El Milagroso, nilikuwa na John Robert. Bye.
Kasako TV, we make it happen.